Na imekuja hadith, bashir al-mashaina fi dhulami ila al-masajidi bin-nuri tammi yawm al-qiyama. Wabashirieni, bashir al-mashaina fi dhulami ila al-masajid, wabashirieni wale ambao wanatembea kwenye giza kuelekea misikitini, salatu al-isha au salatu subh, bin-nuri tammi yawm al-qiyama, kwamba watapata nuru kamili siku ya kiyama. Ametaja nani hadith? Hadithi ya Sahal bin Sa'd as-Sa'idi, ya Sahal bin Sa'd as-Sa'idi. Ametaja al-Imam Abu Daud, ametaja al-Imam Abu Daud. Bashir al-mashaina fi jib qalaman, izna nisaidie. Abu Daud kutoka kwa Sahal bin Sa'd. Wape bishara njema wanaotembea kwenye giza kuelekea misikitini kwamba watapata nuru kamili siku ya kiyama, itawaangazia kuelekea kwenye sirat, swala yake. Kwa hiyo swala itakuwa ni nuru kwake siku ya kufufuliwa na kwenye kuvuka kwenye sirat. Na imekuja hadith kwenye Musnad wa Ahmad kutoka kwa Abdullah bin Amri, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man hafadha alaiha, atakayeichunga sala na kuihifadhi, kanat lahu nura, kwake hiyo swala itakuwa ni nuru, wa burhana, na dalili na hujja, wa najatan yawm alqiyama, na ufaulu wa kufaulu kwa huyo aliyeswali siku ya kiyama. Wa man lam yuhafidh alaiha, na asiyeichunga sala na asiyeijali sala, lam yakun lahu nurun wala najatun wala burhanun, wa isnaduhu hasan. Was-salatu nurun, hivyo ambaye ataipuuzia sala, hatoijali sala, hachungi kuswali katika nyakati zake, kuswali katika jamaa, bali haswali kabisa, ametangaziwa adhabu kali. Yule ambaye hachungi sala, fawailul lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun. Kwa hiyo as-salatu nurun was-sadaqatu burhanun, na sadaka ni dalili juu ya imani ya mtoa sadaka kwamba ana imani. Was-sadaqatu burhanun, na sadaka ni dalili. Dalili ya nini? Ya imani ya nani? Ya huyo mtoa sadaka, mpaka akatoa chake, na wala hajaelekezewa mtutu wala hajashikiwa panga, kwa khiari yake akatoa lillahi rabbil alamin, ni dalili kwamba huyo mtu ana imani. Kwa nini? Kwa sababu mali inapendeza katika nafsi, mali inapendeza katika nafsi, na kila mwenye mali anatamani kwamba mali yake iongezeke. Hakuna ambaye anatamani mali yake ipungue. Jazakallahu khair. Kama ilivyokuja ile hadithi, mwanadamu angelikuwa na bonde la dhahabu, atatamani amiliki mabonde mawili, na akiwa na mabonde mawili ya dhahabu atatamani awe na mabonde matatu, na hakuna kitakachojaza kwenye tumbo la mwanadamu isipokuwa mchanga kwenye kaburi. Manake hatosheki mwanadamu. Kuna watu wanalalamika kwamba oh, sasa mpaka biashara hii pia kaingilia, kila kitu anataka kufanya, mpaka maandazi auza yeye. Kuna tajiri mmoja huko, mpaka maandazi jamani, mpaka manda za kutengenezea sambusa, zile manda pia auza, hatubakishii sisi. Hii ni dalili kwamba mwanadamu yuko katika mazingira hayo, kwa akitoa chake bila shaka ni dalili ya imani aliyokuwa nayo, sababu mali inapendeza, inapendeza. Na ndio maana Allah akasemaje kwenye ile aya, lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, hamtopata birra, wema au pepo kwa tafsiri nyingine, mpaka mtoe katika vile mnavyovipenda, vile mnavyovipenda. Sahaba Abu Talha al-Ansari akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, mali ninayoipenda sana mimi kwenye mali zangu ni Bayraha, bustani yake matunda, ndani yake kuna kisima kina maji matamu katika mji wa Madina. Bustani yake ya matunda Abu Talha inakabiliana mukabala na ukuta wa msikiti, kibla, yani kibla hapo kuna shamba la Abu Talha liko mjini. Allah akakuteremshia hii aya, lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, hii mali yangu ninakupa wewe ya Rasulullah, iweke utakapoona, na nimeitoa kwa ajili ya Allah. Akamwambia, bakhin bakhin malun rabih au malun raih. Bakhin bakhin, anasema ni neno husemwa wa kumshajiisha mtu, hongera hongera Abu Talha, hii ni mali ambayo manfaa yake yatarejea kwako. Malun raih ay aidun alayka naf'uhu, manufaa yake yatarejea kwako mwenyewe. Ijaalie kwa ndugu zako wa karibu, itoe wakfu kwa ndugu zako wa karibu. Almuhim, hivi ndivyo walivyokuwa wakifanya asahaba al-akarim. Na sadaka hapa ambayo imeambiwa ni burhan, kama ni dalili juu ya imani ya mtoa sadaka, wanasema hukusanya au hushamili na kuingia sadaka ya faradhi, kwa maana ya zaka imeingia hapo. Wasadaqatu burhanun, na zaka ni dalili ya imani ya mtoa zaka, pia imekubali hapo, sababu kuna mtu anazihesabu mali zake, ah, huku kuna TRA, huku sijui kuna kadha kadha, huku kuna kadha kadha kadha. Fungu la Allah ni haki, zaka ni haki, ni fungu la Allah katika mali, lazima litoke. Hata kama utakuwa na kadha kadha, hili litakiwa litoke. Ni sehemu ndogo tu, ni 2% ya 5 kwenye mali yako yote, 2 ya 5. Toa hiyo haki, na usipotoa kuna namna Allah anachukua mwenyewe. Mara utasikia imezama, imeingiwa maji, mali zangu zimekwenda na maji, zimeteketea, moto uliingia. Na haina maana kwamba akichukua hivyo Allah kwa mtihani aliokupa ndo kashachukua fungu lake, kwamba huna tena hatia. Hatia iko pale pale kwamba hukutoa zaka. Zaka inalinda mali ya mtoa zaka, inaitakasa ile mali, tutahiruhum wa tuzakihim biha. Kwa hiyo faida yake inarejea kwenye mali yako kwanza. Ma naqasat sadaqatu min mal, na haipunguzi chochote. Shetani tu anatutia roho mbaya. Ash-shaytanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil fahsha wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla wallahu wasi'un alim. Shetani anakuahidini ufakiri. Allah anasema kwenye Qur'ani, aliyemuumba shetani, aliyekuumba wewe, anakwambia ewe mwenye mali za zaka, shetani anakuahidi ufakiri kwamba oh, utapungukiwa. Usimsikilize yule anayesema kwamba zaka haipunguzi chochote kwenye mali, sio kweli. Ulikuwa na milioni 3, imetoka 250,000, imepungua, imezidi hiyo, imepungua. Anakuahidini ufakiri na anakuamrisheni mabaya. Wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla, lakini Allah anakuahidini msamaha kutoka kwake na ziada. Fadla ni ziada. Kuna watu sisi tunawafahamu kwa majina na shughuli zao. Leo unakwenda kwenye shughuli yake mtu unaona ile miamala inapokwenda pale, yani mtu kaletewa milioni 30, 40, 50, jambo la kawaida. Wafanyabiashara wenzake kama yeye, ana kidawati kama hiki, tena hiki kizuri, hiki kizuri, wallahi alazim, Kiti chake amekaa na kiti chake na chupa yake pale ya chai. Ngapi kazi yake anashughulikia mambo yake. Lakini Allahu almusta'an. Paka makafiri wanamuuliza, "Hey, wewe unafanya nini?" Anasema mimi jambo la zaka ya mali. Yaani jambo mimi hili nalipa na mali yangu mimi bana, kuna fungu nalitoa kwa ajili ya dini, kuna fungu kwa ajili ya fungu la Allah, na ninachopata mimi mwenyewe. Mwingine kishatoa zaka tukashamaliza. Mimi zaka natoa alhamdulillah. Umemfuata labda wana kuna kapeti la msikiti mmoja, wanaanza kukupa maelezo mengine. Bwana mambo mengi. Mimi kuna msikiti mmoja huko kule nausimamia, yahusu nini sasa useme? Yaani kuna mtu akishasimamia msikiti fulani kwamba anajenga madrasa, basi haifai kwenda kumuomba kata ya msikiti kutawadhia kwake yeye, kajiwekea hivyo. Sheikh wallahi natamani, lakini maana alhuququ kathira, mambo ni mengi sana. Tuna mambo nikikutajia ushehe hapa. Toa wewe. Masahaba walikuwa wakimsifu Mtume sallam kwamba anatoa utoaji wa asiogopa ufakiri. Yu'ti ataa man la yakhsha alfaqa, anatoa utoaji wa asiogopa ufakiri. Na huyu bwana namzungumzia ni mmoja katika wangapi tunawafahamu. Allah amemfungulia kheri na kheri nyingi kabisa kwa utoaji wake. Hasikii sehemu kuna watu wa tulaba ilmi, wanafunzi, hana kikubwa, basi kuna kile kidogo wanasema cha kudanganyia atakitoa. Sheikh bwana sina kikubwa lakini hiki kitasaidia hapa. Hasikii siku kuna jambo fulani, siku kuna ardhi watu inawasumbua wataka kununua kwa ajili ya kujenga msikiti mahala fulani. Sina, nimebana mambo mengine, lakini hamtorudi watu, hiki hapa kitasaidia. Lazima Muislamu ajiwekee kwenye mazingira kama haya. Kwa nini wale masahaba waliokuwa wamemwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamwambia Rasulullah, dhahaba ahlu duthuri bil ujuri. Nakumbuka wale masahaba ni mafakiri wale wa kimuhajirina. Kwamba ya Rasulullah, dhahaba ahlu duthuri bil ujuri. Kwenye riwaya wan na'im al muqim wad darajat al ula, wenye mali ya Rasulullah wametupita, wamekwenda, wamejiondokea na ujira mkubwa, madaraja ya juu peponi ya Rasulullah. Mtume akashangaa, kuna nini? Kauliza, madhaka, kuna nini jamani? Akamwambia, wakasema kumwambia Rasul, yusalluna kama nusalli, wanasali kama sisi, wayasumuna kama nasum, wanafunga kama sisi, lakini kuna mahala wanatuacha ya Rasulullah. Wapi? Yatasaddaquna bifuduli amwalihim, wanatoa sadaka kwa mabaki ya mali zao nje ya mahitajio yao, yale yaliyozidi wanayatoa. Ina maana kwa masahaba wanaumia, wanapitwa kwenye hii khairi. Rasul akawa ameshaelewa kinachowasibu. Ala, nikiwaambia nyinyi, kwa nini siwaambie maneno ambayo mkiyasema mtawapita, mtawafikia, mtawapita? Yapi? Tukabbiruna, tusabbihuna watahmaduna watukabbiruna dubura kulli sala 33. Semeni subhanallah, semeni alhamdulillah, semeni Allahu akbar, kila baada ya sala mara 33 33. Wakaondoka na ile jambo, wale matajiri wakasikia ile habari na wao wakafanya. Hapa ulama wanasema, unaona masahaba walivyo, yani mtu hatosheki na amali yake fulani, kuna hii yumo, kuna hii yumo, kuna mchango wa madrasa yumo, sina kubwa, mfuko moja huu inshallah. Kuna mchango wa talibu ilmu atakiwa safirishwa akasome, sina kubwa, lakini kwenye nauli yake inshallah 50,000 inshallah tasaidia. Sio walalamika lalamika tu, wateleza teleza, ukigusa huku wateleza hivi, wateleza kama pweza. Kuna mtu ateleza kama pweza, ukimshika huku ateleza hivi. Mtihani wallahi alazim.
Baadhi wakati maustadhi wanaangalia watu wasema, wanawaambia sisi pia hizo njia sisi tunaziweza kuzifanya, lakini tukiacha haya tukija huko nani atabaki huku? Acha ujanja ujanja bwana wewe, kama ni fursa hizo sisi pia tutaweza, sababu wewe ni mtu kama mimi, huenda umepewa mkopo ukatoboa, si ndio? Na mimi kadhalika. Almuhim, wale masahaba walipokuwa wakiyasema yale, wakarudi tena mafakiri wa kimuhajirina kwa Rasul kwamba wataki wapitwe kwenye kheri. Ya Rasulullah, wamesikia ndugu zetu ahlul amwali tunaoyasema, faqalu mithla, na wao wakasema mfano wake. Manake tutoe hapa tupeleke kwengine ya Rasulullah. Hana pengine bwana Mtume Muhammad alayhi wasallam. Kaambia dhalika fadlullahi yu'tihi man yasha, hizo ni fadhila za Allah humpa amtakaye, sina jingine mimi. Wallahu dhul fadli alazim. Was-sadaqatu burhan, na sadaka ni dalili juu ya imani ya mtoa sadaka. Haitimii imani ya Muislamu na Uislamu wake mpaka atoe sadaka kwa maana ya zaka. Kama ambavyo neno sadaka hapa linabeba maana ya sadaka ya kujitolea isiyo ya lazima, ambayo zimekuja hadithi nyingine nyingi sana zikiraghibisha jambo la kuwahimiza watu kutoa sadaka na kuonesha ujira mkubwa atakaoupata yule ambaye atafanya hivyo. Baadhi ya hizo hadithi, imekuja hadithi kwenye Bukhari na Muslim kutoka kwa Abu Huraira kwamba anasema Mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhillu, watu wa aina saba Allah atawaweka kwenye kivuli chake siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli chake. Akawataja hao miongoni mwao, wa rajulun tasaddaqa bisadaqatin fa akhfaha, na yule mtu aliyetoa sadaka, sadaka ya hiari, hii ni sadakatu tatawwu ya kujitolea, fa akhfaha, akaificha, hatta la ta'lama shimaluhu, mpaka ukashindwa kufahamu mkono wake wa kushoto, ma tunfiqu yaminuhu, kile kinachotolewa na mkono wake wa kulia, kaficha sadaka yake. Jambo hili lapendeza sana kwenye kutoa sadaka, mtu ajifiche, asionekane, asijulikane. Hili jambo lapendeza sana kwenye kutoa sadaka, hata Allah amelihimiza pia kwenye Qur'ani, akasema in tubdu sadaqati fani'mahi, kama mtazidhihirisha sadaka mkazitoa kwa uwazi, fani'imma hiya, ay fani'ma shay'un hiya, ni kitu kizuri sana kufanya hivyo. Wa in tukhfuha wa tu'tuha alfuqara, na kama mtaificha sadaka na mkawapa mafakiri kwa hali ya kificho, fahuwa khairul lakum, basi kufanya hivyo ni bora zaidi kwenu nyinyi. Al-Hafidh Ibn Kathir kwenye tafsiri yake Tafsiru al-Quran al-Azim anasema fihi dalalatun, kwenye hii aya kuna dalili ala anna israra sadaqati afdalu min idhariha, ya kwamba kuisirisha sadaka, kuitoa kwa mazingira ya siri ni bora zaidi kuliko kuidhihirisha. Li'annahu ab'adu 'anir riya, kwa sababu hilo huweka mbali zaidi kumweka mtu mbali na riya. Illa an yatarattaba ala al-idhari maslahatun rajiha, isipokuwa yakipatikana maslahi yenye nguvu kwenye kudhihirisha, kwamba kuna maslahi mapana tunayatarajia kwenye kudhihirisha sadaka zetu hizi, ikiwemo min iqtida'i nasi bih, kwamba afanye hivyo ili watu wamuige. Fayakunu afdala min hadhihi alhaythiyya, itakuwa ni bora kuidhihirisha kwa upande huo. Wa an Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, na imepokelewa kutoka kwa Abdullah ibn Mas'ud, Allah amridhie, kwamba anasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ayyukum malu warithihi ahabbu ilayhi min mali, ni nani miongoni mwenu enyi masahaba wangu ambaye mali ya warithi wake watakaomrithi inapendeza zaidi kwake kuliko mali yake yeye mwenyewe? Angalia hili swali, yani nani miongoni mwenu ambaye mali ya warithi wake Atakaowabakishia wao wamrithi, hiyo anaipenda mno kuliko ile mali yake mwenyewe. Nani katika nyinyi anapenda hivyo? Qalu, wakasema, ya Rasulullah, ma minna ahadun illa maluhu ahabbu ilayhi, ewe mtume wa Allah, hakuna miongoni mwetu yeyote ila kila mtu katika sisi anaipenda mali yake, sio mali ya warithi wake. Qala sallallahu alayhi wasallam, akasema mtume sallallahu alayhi wasallam, fa inna malahu, bas hakika mali yake huyo mtu, ma qaddama, ni ile aliyoitoa akaitanguliza imkute akhera, hiyo ndiyo mali yake. Wa mala warithihi ma akhara, na mali ya warithi wake ni ile atakayoibakisha na kuiacha, hiyo ndiyo mali ya warithi wake. Kwa kama unaipenda mali yako, jitangulizie. Ile kama vile ni mpira unaupiga teke, unaukimbilia ukukute wapi? Ukute mbele. Ndiyo maana ya haya maneno. Hadithi amepokea al-Imamu al-Bukhari. Kwa hiyo kuna himizo la nini hapa? Himizo la kutoa sadaka. Na katika sahihi mbili, Bukhari na Muslim, an Abi Huraira, kutoka kwa Abu Huraira anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma min yawmin yusbihu al-ibadu fihi illa malakani yanzilan, hakuna siku ambayo watapambaukiwa na asubuhi waja katika siku hiyo ila kuna malaika wawili wanashuka. Atasema mmoja wao katika hali ya kuomba dua, Allahumma a'ti munfiqan khalafa, ewe Allah mpe mtoaji wa siku hii ya leo. Kila siku asubuhi kuna malaika wawili, hatuwaoni wala hatuwasikii, lakini wapo na wanayasema haya maneno, kwa kuwa aliyasema haya ni mtume wetu Muhammad alayhi salatu wasallam. Ewe Allah mpe mtoaji badali. Na anasema mwingine, Allahumma, ewe Allah, a'ti mumsikan talafa, mpe yule anayezuia mali yake, talafa, maharibiko, mpe maharibiko, maharibiko ya mishwari yake, maharibiko ya shughuli zake, jambo lake halikai sawa, anavurugwa kadha kadha, bakhili huyo. Na kwenye hadith anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, kullu mri'in fi dhilli sadaqatihi, kila mtu atawekwa kwenye kivuli cha sadaka yake siku ya Kiyama, hatta yuqda baina nnas, mpaka Allah amalize kuwahukumu watu. Kipindi ambacho jua litaletwa maili moja, hakuna mti kwamba utakwenda kukaa kwenye kivuli cha mti. Waliotoa sadaka, sadaka zao zinageuzwa kuwa ni vivuli vyao juu yake. Hakuna mwamvuli siku hiyo, mwamvuli wako ni sadaka yako. Kwa unataka kivuli cha siku ya Kiyama, kiandae mwenyewe. Unayo fursa ya kukiandaa kivuli chako mwenyewe. Siku hiyo watu watatokwa na majasho kama ilivyokuja hadithi. Wako ambao majasho yao yatawafika kwenye magoti, wako ambao majasho yao yatawafika kwenye viuno, wako ambao majasho yao yatafika kwenye shingo, wako ambao yatawaziba kabisa. Jua limeletwa hapa maili moja. Haya ameyasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mmoja katika wapokezi wa hii hadith anaitwa Yazid, katika silsila ile ya wapokezi wa hadith anasema, fakana Abu Marthadi, akawa Abu Marthadi la yukhti'uhu yawmun illa tasaddaqa fihi bi shay'in walau ka'katan au basalatan. Abu Marthad huyu ni tabi'i aliyepokea hii hadithi kutoka kwa sahaba. Anasema aliyepokea kutoka kwake kwamba alikuwa Abu Marthadi aliyenihadithia hadithi hii kutoka kwa sahaba, baada ya kuisimulia hii hadithi hapitwi na siku ila amejiwekea utaratibu atatoa sadaka, hata kama ni kipande cha mkate au basala au kitunguu maji. Hana kikubwa, kaingia nyumbani kwake, pap, katoa kipande cha mkate, anakwenda kutoa sadaka kila siku. Hana kikubwa, basi ametoka na kitunguu. Bwana, peleka nyumbani kitunguu kitasaidia hichi, sadaka yake. Je, sisi tuna utaratibu huo kwamba kuna siku, kila siku sisi tutatoa? Hawa wameielewa hii hadithi, wanataka ukubwa wa kivuli cha Allah siku ya Kiyama. Na imekuja hadithi kwenye Bukhari, hiyo hadithi ni hadithi ya Uqba bin Amir niliyosoma hapo.
Iko kwenye Sahihu Targhib wa Tarhib. Imekuja hadithi kwenye Bukhari, hadithi ya Abu Huraira, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man tasaddaqa bi'adli tamratin min kasbin tayyibin, yeyote atakayetoa sadaka bi'adli tamratin, kwa kima cha tende moja, kima cha tende, thamani ya tende, yani tende moja ile ikiwa robo labda shilingi 3000, je, hii tende moja kwenye robo ni shilingi ngapi? Toa sadaka ya hiyo tende moja, thamani yake, kama labda ni sumni au ni kadha. Atakayetoa sadaka biadli tamra, kwa kima cha thamani ya tende moja tu, sio robo, min kasbin tayyib, iliyotokamana na chumo lake zuri la halali. Wala yakbalu Allahu illa tayyib, na Allah hakubali isipokuwa kizuri. Fa inna Allaha yataqabbaluha biyaminihi, hakika Allah ataipokea hii sadaka yake kwa mkono wake wa kuumeni. Thumma yurabbiha li sahibiha, kisha atailea hiyo sadaka yake na kulipa nyongeza na nyongeza kwa huyo aliyetoa sadaka hiyo. Kama yurabbi ahadukum faluwahu, kama anavyomlea mmoja wenu faluwahu, mwanandama wake, mwanandama wa farasi. Kilikuwa kidogo, kijifarasi kidogo, akakilea akakilea mpaka limekuwa farasi kubwa. Vivyo hivyo hicho chake kidogo Allah anakilea anakilea mpaka kinakuja kuwa kikubwa, hata takuna mithla aljabal, mpaka kinakuwa kikubwa mfano wa jabali. Ametoa kidogo lakini kimelelewa na Allah mpaka kikawa kikubwa mithili ya jabali. Hadithi ya Abu Huraira katika Sahihi al-Bukhari. Wasadaqatu burhanun wasabru diyaun, na subra ni mwangaza. Subra ni mwangaza. Yote yaliyotangulia katika ibadat, ikiwemo sadaka, ikiwemo sala, adhkari, subhanallah, alhamdulillah, haviwezi kupatikana kama si kwa subra aliyoifanya mtu, kama alivyosema Allah kwenye Qur'ani 35 suratu Fussilat, wama yulaqaha illa alladhina sabaru, na wala hakuna ambaye ataukubali huo wasia ila wale ambao wamepewa subra. Kwa hiyo subra ina nafasi kubwa. Subra ni mwangaza. Wasabru dhiyaun, na subra ni mwangaza. Na hakusema wasabru nurun, anasema wasabru dhiya. Dhiya ni mwangaza wa jua, sio mwangaza wa mwezi. Mwangaza wa jua wanasema ahlul ilmi unachoma. Subra ikafananishwa na mwangaza wa jua, manake inaunguza. Subra inaumiza, mithili ya mwangaza wa jua. Kwa sababu gani? Kwa sababu subra ni ngumu kwenye nafsi, inahitaji mtu apambane na nafsi yake kutokamana na kujizuia na yale ambayo nafsi inayatamani. Na subra kwa maana zake tatu zote zimeingia hapa. Subra katika kumtii Allah, sabrun ala ta'ati Allah, ambayo Allah ameizungumza kwenye Qur'an, fa'budhu wastabir liibadatihi, muabudu Mola wako, fa'budhu, muabudu, wastabir liibadatihi, kuwa na subra kwenye ibada zake. Aya 65 ya suratu Maryam, na mfano aya hiyo imekuja kwenye suratu Taha, waamur ahlaka bisalati wastabir alaiha. Hiyo ni subra ya kwanza. Sabrun an ma'siyati Allah, kuwa na subra kutokamana na kumuasi Allah, kwa sababu nafsi inaamrisha maovu. Nafsi ataka ufanye hivi, ufanye hivi, ufanye hivi, ufanye hivi, ufanye ghishi, udanganye, uibe kwenye mali ya watu ili utoke. Unaisubirisha nafsi. Sabrun an ma'siyati Allah. Ma ubarri'u nafsi inna an-nafsa la amaratun bisu, aya. Alafu kuna sabrun ala aqdari llahi almu'lima, kuwa na subra juu ya kadari za Allah zinazoumiza, juu ya kadari za Allah zinazoumiza. Usidhihirishe tasakhut, ukaonyesha kwamba umechukia, imma kwa mdomo wako au kwa moyo Au kwa viungo vyako ukapiga ukuta ukajitupa chini ukagaragara, eti kisa umepewa taarifa fulani. Subra juu ya akdari, kadari za Allah almu'lima, zinazoumiza. Na bora ya subra zote hizi tatu, bora yake ni sabrun ala ta'ati llah, kuwa na subra katika kumtii Allah, kisha sabrun an ma'asiyati llah namba mbili, kisha ya tatu sabrun ala aqdari llahi almu'lima. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema waman yatasabbar yusabbiruhu Allah, na yeyote atakayejipamba kwa sifa ya subra, si jambo rahisi, lakini akajilazimisha kuwa na hiyo tabia ya kusubiri, akajipamba akajipamba mpaka ikawa ni yake tabia, huyo anasema yusabbiruhu Allah. Allah subhanahu wa ta'ala anaujaza moyo wake kuwa na subra na ustahamilivu, na anampa taufik ya kuipata subra hiyo, lakini baada ya kwamba yeye mwenyewe amepigana na nafsi yake ili awe na sifa ya wale ambao wana subra. Ndio maana akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, wama u'tiya ahadun ata'an huwa khairun wa awsa'u min as-sabri, hajawahipo mtu kupewa kipawa na Allah subhanahu wa ta'ala bora kwake yeye katika vipawa vyote alivyopewa, sifa zote alizopewa, hakuna ambaye amepewa kipawa kizuri bora kwake kipana kuliko kupewa kipawa cha subra, kwa sababu matendo yote, fadhaili zote bila ya subra hayawezi kupatikana. Kama ni ushujaa ni sifa nzuri, basi bila ya subra haiwezi kupatikana. Kama ni mtu kuwa na azima ni sifa nzuri, bila ya subra haipatikani. Kama mtu kuwa na irada ni sifa nzuri, bila ya subra haipatikani. Kama mtu ana sifa ya al-iba na at-tawakkul, bila ya subra haipatikani. Kwa hiyo hajawahipo mja kupewa kipawa chema na Mola wake kama kupewa subra, kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na maisha yetu yote yanakwenda kwenye subra, maisha yetu yote subra. Umetoka mtu amekaribia kukugonga, subra inaonekana pale. Umetoka kuna mtu kakutukana, ataka ugomvi na wewe, subra inaonekana. Umeenda dukani, mwenye duka amekufanyia ghish kwenye mizani, ukagundua hilo, subra itakayo ionekane pale. Yaani maisha yetu ni subra.